Zainab, Zainab.
Doto. We Doto. Ha. Uko sawa kweli wewe?
Siko sawa. Yaani sijui hali ya mke wangu.
Anafanya nini tena wewe mkeo?
Yaani kama amechanganyikiwa hivi.
Kama unasema amechanganyikiwa hayo madeni. Wanakopa siku hizi hao wanawake. Huko kausha damu, sijui nani vikoba, mara sijui michezo, sijui mara huyu mkeo atakuwa tayari kishaingia kwenye hayo makundi.
Sio. Sio hivyo kabisa yani. Ipo kuna kitu lakini sio hivyo. Osai vipi?
Mbona upo hai hai ndugu yangu?
Sio hivyo. Tulikuwa msikitini mimi na Kasimu. Ghafla simu ikapigwa. Mke wake ameanguka, damu chapa chapa zinamtoka. Kwa hiyo hapa mnavyoniona nimetoka hospitali. Yaani tuache masiara. Zainabu anaumwa, yaani ana hali mbaya sana.
Zainabu anaumwa? Kwa tunaweza kwenda hospitali sasa hivi?
Sio kwa sasa. Labda baadaye kidogo.
Umesema kwamba ameanguka alafu damu zinamtoka? Sio bure, kuna kitu. Sio bure.
Une vipi huyu?
Unafanya nini hapa?
Wewe nani?
Yaani swali hilo nikuulize wewe. Wewe nani?
Mimi naitwa Zito, rafiki yake Kasimu, eh? Na nimetoka zangu huko Misele nikasema nipite nyumbani kwa Kasimu. Bahati mbaya au nzuri nimedondosha 200 yangu hapa. Ndio maana nilikuwa napeleka peleka za mtu mweusi kusaka tonge.
Yaani utu uzima wote unasaka 200 tu hapo.
Ha, wewe unaongea na kinasikika kwenye jamii yako. 200 ndio mwanzo wa hela. Kuna 10,000 bila 200. Tu ukini 10,000 yenyewe ukitoa 200 utasikia hiyo ni 9,800. Una
Kwanza wewe Kasimu unamuulizia wewe hata hayupo. Njoo baadaye.
Wewe sasa ni nani yake?
Mimi ni dada yake.
Ah, ndio maana mnafanyana eti mnafanana. Mnafanana sijui mapaja nyinyi. Jamani, mapaja, mapacha. Ah, sio mbaya. Sasa nataka kujua wewe, huyo wifi yako Zainabu alianguka hapa au huko ndani?
He? Wewe kumbe mtu mzima kishete, wewe mambo yao yanakuhusu nini?
Mwenyewe nashanga lakini sijazivaa. Sio mbaya basi, hamna shida. Baadaye sija ikanitoka jambo hapa.
He? Watu wengine kaa vichawi.
Karibu mume wangu. Na vipi hali ya Zainab inaendeleaje?
Sijui, sijaonana naye, lakini madaktari wanaendelea kupambania hali ya mama na mtoto.
Mungu atajalia atakuwa sawa. Na umesema ni kitu gani ambacho kinamsumbua?
Alilishwa madawa na tumemchelewesha kupeleka hospitali, hivyo hali yake ni mbaya sana.
Basi usijali mume wangu, atakuwa tu sawa. Na nilikuwa tayari nishaandaa chakula, kuja nikakuletea uje kula.
Sijisikii kula, naomba nikapumzike. Halo mama.
Zito. Zito. Da, Zito. Sijakuzoea hivyo kabisa yani. Toka jana nikawa na upo sawa. Nini shida?
Ndugu yangu, hata sielewi. Yaani kinachonichanganya akilini mwangu kuhusu ukweli.
Ukweli gani?
Hivi kwa mfano wewe umeona jambo, halafu lile jambo likaja likatokea kweli, ungechukua hatua gani?
Kwa mimi ningefanya uchunguzi wa kina sana ili mradi nipate majibu yaliokuwa sahihi.
Kwa mfano umefanya uchunguzi na hujapata chochote
Hapo ningemtafuta mhusika mwenyewe ili upate ukweli.
kweli, eh?
Ndio.
Sawa.
Zito.
Kaka, wifi anataka mtoto.
Na sisi tunaanzaje kumwambia? Kasimu, mwambie ukweli.
Siwezi kumwambia na sijui nitaanzaje.
Itabidi tumwambie ukweli. Tutamficha hapa saa ngapi? Doto, wewe yule anakusikiliza na anakuelewa. Nenda ndani kamuelekeze.
Mimi tena?
Doto, nakuamini, huwezi ukaniangusha. Wewe nenda na Nuru kaongee naye, mimi nipo na Kasimu.
Sawa.
Nuru, unakaa tena? Nenda kanipe mwanangu.
Sawa.
Nuru, hebu Zainabu, hebu naomba nisikize mimi kwanza.
Nimejifungua mtoto gani kwanza?
Wa kiume.
Alhamdulillah. Hatimaye Mwenyezi Mungu amejibu maombi yangu. Nimepoteza baba kwa muda mrefu, lakini Mwenyezi Mungu leo ameniletea tena. Nuru, nenda kanipe mwanangu.
Zainabu, naomba nisikilize kwanza. Cha kwanza hongera. Na cha pili, madokta wamejaribu kila aina ya njia, wamefanya kila liwezekanalo, lakini sio riziki.
Hebu ongea haraka haraka, unanichanganya. So riski kivipi? Mwanangu yuko salama?
Samani kwamba kijana tumemkosa.
Hapana. Hapana, sio kweli. Kasim! Hapana. Hapana, sio kweli. Hapana, sio kweli. Namtaka mwanangu, hapana. Hapana, sio kweli. Hapana, sio kweli. Hapana, namtaka mwanangu. Hapana, namtaka mwanangu, mimi namtaka mwanangu.
Zainab, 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 Zainab.
Maskini dada yangu, pole sana. Na mbona imekuwa ghafla hivyo?
Yaani hata sielewi. Mtoto ambaye nimemsubiri kwa muda mrefu zaidi ya miaka 3 sasa, ameondoka kwa dakika moja tu.
Inaumiza. Ila hutakiwi kulia sana, utakufuru. Kila kitu ni mipango ya Mungu, unajua.
Sio Mungu tu, sio Mungu. Mimi nilikuwa makini sana, nilikuwa makini na mtoto wangu. Madaktari wanasema nililishwa madawa ya kutoa mimba.
Wewe nani anaweza kusababisha vitu kama hivyo?
Sijui. Na hata kama nikimjua sina cha kumfanya. Ameshaamua kufanya hivi.
Usiwe hivyo basi dada. Unajua na mimi nina mtoto tumboni. Hata hujapoteza sana. Mungu akijalia nikimzaa salama, atakuwa na mama wawili. Atakuwa na bahati sana unajua. Kwa hiyo hata usijilaumu kwa makosa ambayo sio ya kwako. Dada,
Sawa, asante.
nimeumia sana kwa ajili yako. Nilitamani niwe na muda mrefu sana kukaa na wewe. Ila kikweli Kasimu sikumuaga kama nakuja kwako. Kwa hiyo nilikuwa naomba niondoke. Alafu nitakuja kwa wakati mwingine. Ila nakuomba sana uwe sawa. Kwaheri.
Ami, Mungu hapo unaniagiza.
Yaani weye ulivyo mnene na vitu vyako wavifanya hivyo hivyo. Kinenenene weye. Yaani na kuagiza hudi dukani wachelewa.
Ami, yaani unajua ninavyotembea nazidi kuwa na mawazo. Mke wangu nampenda, afu isitoshe anachoumwa hakijulikani, maana nimehangaika mahospitali kwa waganga mpaka nakuja kwako Ami, nimeshindwa.
Na wewe kwangu ndio final say. Na kuomba Ami, fanya kadri ya uwezo wako mke wangu awe sawa.
Pili. Haya, na wewe bwana waitwa nani?
Mimi naitwa Doto Hassan Ali
Doto Hassan Hali, Pili Shabani Uladi.
Uledi.
Uledi. Ah, sasa usiwe Doto Magali. Maana ule Doto Magali namuona kwa simu yule, dalali yule, usiwe kama vitu wale. Nikupe siri sasa. Yule Doto yule na nitibumie.
Na ndio maana mimi nakuamini.
Ah, ina shida. Naitwa Mganga Cholo. Ngoja nianze tiba. Naongea sana kuliko tiba. Nipe mkono wako wa kushoto. Yeah. Okay. Hapo hapo. Haya, Pili. Leta lijikono la kushoto hilo.
Ami.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Baba una kiganja wewe? Ngoja nikuache. Sasa wewe bwana Doto, huyu mbona mkeo aonekana hana tatizo lolote? Yuko safi, hasumbuliwi na maluhani, hasumbuliwi na majini, hasumbuliwi na mashetani, sio kijiza binabina chochote kile ambacho huyu chamsumbua. Wanielewa? Mimi haona labda kwa nafsi yake huyu kuna kitu.
Na ndio maana Ami, narudia tena kwa mara ya pili au kukukumbusha, nimehangaika kwa waganga, hakuna tiba. Nimehangaika si mahospitali kwa madaktari bingwa, hakuna lolote, naambiwa hana ugonjwa wote na hakuna chochote. Na ndio maana nimekutafuta wewe Ami Cholo, kutoka majina matatu.
Umeniita Cholo, umeniita Cholo. Namkumbuka mzee wangu, mzee Ntambo yule. Amenikumbusha. Endelea, endelea.
Naomba unisaidie, na wewe ndio final say wangu na najua nakuamini. Naomba nisaidie mke wangu apone. Naomba nisaidie mke wangu akae sawa, sina amani.
Sawa. Toka nizaliwe sijawahi kuona ngoma ya wachawi ya zalani. Toka nizaliwe sijawahi kuona ngoma ya wachawi ya zalani. Toka nizaliwe sijawahi kuona ngoma ya wachawi ya zalani. Hey. Bwana Doto wewe. Mimi mganga Cholo natokea Pemba. Uganga wangu umeishia hapa. Nenda kwa ganga yoyote, nenda kwa somo yoyote ambaye anatumia kama mie, hatakwambia huyu mkeo hana tatizo lolote. Mkeo yuko safi kabisa. Doto, huyu liji mkeo lingekuwa lina tatizo likubwa, mimi ningekwambia ukweli. Doto, mkeo ana tatizo, lakini huyu mkeo yuko safi, hawamchezei huyu.
Sasa tatizo kinachomsumbua kitu gani?
Sasa hilo kuna nini hilo? Umuulize weje mkeo, muulize kuna jambo gani? Ndio maana hospitali hakuna, kwa padri hakuna, kwa shehe Cholo kama mimi hakuna, kwa Mwenyezi Mungu pia hakuna tatizo lolote ambalo huyu lamsumbua, ni yeye mwenyewe.
Pili mke wangu. Pili mke wangu. Pili!
Hami. Hami taratibu. Maana washanstua mie moyo, wanshtua pressure tu hapa. Hili jambo si sasa kuongea hapa. Kwa midawa hiyo waliokunywa Hami, huyu abidi muache Atulie, kuna vitu vyajisafisha tumboni. Pindi akiwa na watu wengine, huyu ataongea vizuri tu na atakwambia. Mimi na imani hilo. Lakini wakati huu shehe wangu, sio sasa. Mimi na imani huduma yako nimemaliza shehe wangu. Hey! Nyumbani niliacha kijungulu changu na kijiubaba kidogo, nataka nikiwahi ndugu yangu.
Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa. Oh, shemeji huyo.
Karibu, nilikuwa natoka mara moja.
Oh. Unaendeleaje lakini?
Sijambo.
Jamani, mpaka nakuonea huruma. Mwenye ulikuwa kwenye hatua zako za kukaribia kuitwa mama, lakini binadamu hakupenda iwe hivyo.
Ndio hivyo binadamu walivyo. Nishapoa. Haikuwa riziki yangu.
Hii sasa sio mipango ya Mungu. Hii mipango ya mtu kabisa ameamua kufanya, kwa sababu hawezi kufanya hivyo. Na mimi na wasiwasi tu huyo, mtakuwa mnagombea Kasimu.
Kasimu? Kivipi? Na kwa nini tumgombanie Kasimu?
Hapo sasa ndo anaponiita Zito, mtu wa delivery msambaza utamu kwenye sekta zangu sasa. Mimi nikwambie ukweli, hii ni vita ya ukoo. Humu humu ndani mnazungukana watu wa familia. Kwa sababu kuna siku nilikuwa na mitikasi yangu mtu mweusi nikapita pap, nikamkuta yule mke mwenzio anafikia fikia kitu hapa. Sasa huo si ushirikina live huo?
Aisha.
Kuna mwingine tena huyo huyo.
Kwa hiyo Aisha alikuja kufukia kitu hapa nyumbani kwangu.
Ndiyo, tena ule ushirikina dhahiri shairi, kwa sababu wewe mambo yako yametokea ghafla tu pap, mara damu. Ni yeye.
Mdogo wangu, kwani unasumbuliwa na nini? Hebu niambie ukweli. Na unajua kuwa mumeo anahangaika sana.
Kaka, nimefanya kosa. Najutia nilichokifanya kakaangu.
Kosa gani hilo?
Kaka, mimi nimeua.
Umeua? Umeuaje uaje yani?
Kaka, ni wivu tu ndio ulionisababisha mpaka mimi nimefanya hivyo. Unajua watu wa rika langu nilosoma nao shule moja, marafiki zangu wote asilimia nyingi wana watoto. Nilibakia mimi na Zainabu tu. Hatimaye Zainabu na yeye ameshika ujauzito. Ni mimi tu kaka ambaye sijapata mimba. Kaka, najutia kwa hichi nilichokifanya. Mimi ndio nimeharibu mimba ya Zainabu kakaangu. Naomba unisaidie.
Umesababisha kivipi?
Mdogo wangu, unajua wewe akili hauna sana na umefanya jambo la kipuuzi sana.
Sasa kaka, mimi nitafanyaje? Naomba tu nisaidie kakaangu kwenye hili. Nisaidie kakaangu.
Wewe unataka msaada gani? Na ulichokitaka kishakuwa. Mimi nikusaidieje hapo mdogo?
Kaka, mimi najihisi ni mwenye hatia sana. Nisaidie.
Sasa nisikilize. Hii siri nataka iwe baina ya watu wawili, kati yangu mimi na wewe. Ili jambo niachie mimi. Nitajua nini nitakachokifanya.
Aisha! Aisha! Njoo sasa hivi, nakwambia njoo sasa hivi. Yaani wewe ni kunifanyia mimi hivi? Wewe kunifanyia mimi hivi Aisha?
Dada, mbona una jazba sana? Karibu ndani.
Nakwambiaje? Yaani bora tukose wote. Kama umetumia njia zako za ushirikina ili mimi nishindwe kuzaa, nakwambia bora tukose wote kuliko mimi nikakubali. Nakwambia bora tukose wote.
Doto, unalia? Nini kimekusibu? Niambie, nitakusaidia ndugu yangu.
Zito. Yaani nimegundua yani Pili ndo chanzo cha matatizo yote. Yaani Pili yeye ndo matatizo na yeye ndo msababishaji wa matatizo ya Zainab.
Mke wako. Sasa hii inawezekanaje na sio Aisha?
Yeye nilimsikia akimwambia kaka yake Jabiri kwamba yeye ndo amehusika na matatizo yote. Yaani najiuliza naanzaje kumwangalia Kasimu au namtazama vipi mimi? Mbona pia anifanya vitu vya ajabu, vitu vya kishenzi, anafanya naumiza moyo wangu. Kwa nini?
Wewe unachosema ni ukweli Doto? Sasa sababu ni nini mpaka Pili ahusike? Yaani shida ni nini? Mbona ni mbali mbali kabisa?
Sababu yenyewe anaodai kwamba imemchoma na kumuumiza. Kwa nini Zainab ameshika ujauzito kabla yake yeye?
Ah! Nimeyakanyaga tena.
Kasim, mbona usemi chochote? Au na wewe pia unataka kunipa hizi tuhuma? Nimeelewa sasa. Najua ukimya wako unamaanisha nini. Ila kumbuka mimi siwezi kufanya kitu chochote kile Zainabu. Hajawahi kunikosea.
Aisha, mpaka sasa sielewi chochote. Kichwa changu kina mambo mengi. Kinaweza taki kabasti hapa nilipo. Kwa naomba uniache kwanza.
Najua kila kitu.
Hujanioa kwa mapenzi, kwamba unanihitaji unanipenda, hapana. Ulinioa kwa sababu mke wako kipenzi ameshindwa kukupatia mtoto, si ndio? Ila yote tisa nikaamua nivumilie kwa kuwa nilikuwa nakupenda kweli. Ila hata hujali, uthamini. Ila tu nakuomba ukae ukijua kwamba siwezi kumuumiza Zainabu kwa vyovyote vile, kwa sababu najua yule ndo moyo wako.
Hebu nyamaza. Usije kusababisha pressure bure, ukazua tena mambo mengine ambayo hayapo. Naomba niondoke kwanza, baadaye nitarudi.
Wewe mbona haraka hivi?
Ndugu yangu, mimi hapa nishatimba.
Hebu tulia kwanza unielekeze vizuri.
Kutulia siwezi. Yaani hapo kutulia ndo changamoto. Kwa sababu mimi hapa napotakiwa sasa niondoke muda huu. Yaani nikwambie tu kwamba shida imemkuta mwanakijiji. Nguo zote chani chani. Mimi hapa nimecheza mchezo wa hatari ndugu yangu. Sijawahi kuona. Na kitu ambacho ukijui sasa, naenda Morogoro, kurudi sio leo wala kesho. Naomba tu cha msingi niombee msamaha kwa Zainabu na Aisha. Ile utakuwa umefanya jambo la msingi sana kuliko yote.
Msamaha? Na unatarajia kurudi lini?
Kurudi hapo mimi ndo sijui, kwa sababu hapo mdomo wangu ndo umeniponza. Mdomo uliponza kichwa, sasa mimi umeponza mwili mzima. Sikia nikwambie. Twende hivi stand, nitakusimulia kila kitu. Twende.
Hivi wewe una ushahidi gani?
Haina haja ushahidi. Wewe unamtetea Aisha kwa sababu kipo unachokitegemea na mimi hicho kitu nimekipoteza.
Kamuua una ushahidi gani? Na ni nani alikwambia kwamba huyo kamuua? Hayo maneno umeyapata wapi? Zainabu mke wangu. Toka lini ukaanza kuamini maneno za kishirikina? Kwamba umerogwa na mimba ikatoka na ukaamini?
Zito ameniambia kila kitu. Aisha mkeo ni mshirikina na yeye ndo alosababisha mimi kupoteza mtoto wangu. Kama mara kwanza amenipa taarifa kuwa wewe umeoa na umeoa kweli, kwa nini kwa hili nisimwamini? Kasim, Zito ni mbea tu, lakini anayoyasema yote ni ya kweli. Kwa hiyo hata hili ninamwamini pia. Ila kumbuka, Mungu analipa hapa hapa duniani. Nenda kamwambia asante na amefanikiwa.
Vipi tena jamani? Bado tunaenda usiku usiku. Kuna nini?
Da. Bwana Kasim, tukawa tuna mazungumzo kidogo na wewe.
Kasim, samahani sana. Ila hata sijui nianzie wapi.
Anzia hapo hapo tu. Mbona atatuelewa?
Kasim, kiufupi tu, naomba kesho tukutane serikali za mtaa.
Zainab, umefuata nini hapa? Umekuja kunihukumu tena? Ila kiukweli mimi siku ya leo sipo vizuri kabisa. Sihitaji maugomvi na wewe. Nataka uniache kabisa.
Aisha, mimi leo sijaja na hayo kabisa. Kwanza kabisa naomba samahani.
Naomba samahani kwa kila kitu. Nimefanya yote yale kwa sababu sikujua ukweli. Ila nimeshaujua ukweli sasa. Aliyofanya haya yote ni rafiki yangu ambaye nilikuwa namuamini sana. Kilichonileta hapa ni kukuomba samahani, pia kujua tu hali yako.
Pole. Na baada ya hayo yote, mmechukua hatua gani?
Mpaka sasa mtuhumiwa ameshakamatwa jeshi la polisi. Tunasubiri siku ya kwenda mahakamani tu ndio kilichobaki.
Mama. Oh. Mama.
Zainab, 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 Zainab.
Asalamu alaikum. Awali ya yote tunashukuru msiba umepita salama. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu, hatuna wa kumlaumu. Huo msiba ushatokea na msiba wa kwetu wote. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunaomba kuwapa nguvu wazazi na mume wa marehemu. Marehemu kaondoka kamwacha mtoto. Sawa, tumempoteza mama lakini katuachia mtoto. Sasa huyu mtoto aliotuachia ndio iwe kumbukumbu yetu, na tujitahidi sana kumlinda huyu kijana Kasimu, bibie Zainabu, pia kuna dada yake hapo. Jitahidini sana kumlinda huyu mtoto. Faza, ukiwa kama mzee wa familia, nadhani una lolote la kuongea. Pia tusisahau kumwombea dua marehemu na kumtolea sadaka kwa chochote tulichojaliwa. Faza, mimi nadhani nishamaliza yangu, nilikuwa ni hayo tu.
Sawa. Mimi nashukuru wanangu kwa kumpeleka mwanangu amelala salama, lakini marehemu kamwacha mtoto, na mimi sina uwezo kukaa na mtoto kwa kuwa mwanangu kaenda mbele ya Mungu, lakini itabidi Bwana Kasimu awe naye huyo mtoto wa Blessa.
Pole Faza, pole sana Faza. Jitahidi Faza, mipango ya Mwenyezi Mungu.
Najisikia uchungu bwana,
Pole sana Faza, pole sana.
kazi ya Mungu mwana.
Kazi ya Mungu Faza haina makosa. Pole sana.
Hapa nikalikufa mimi kwanza watoto.
Usiseme hivyo Faza. Mpango wa Mungu huwezi kuupangua. Pole sana Faza.
Nakusikia mwanangu, na Mungu amweke pema. Asante mwanangu.
Baba, kwa mimi sina tatizo, kwani huyu ni binti yangu, siwezi kumkataa. Lakini kabla sijatoa maamuzi, itabidi niongee na mke wangu Zainabu, kwa sababu yeye ndo atakayebaki naye na yeye ndo mwenye maamuzi.
Mungu atakujalia, lakini kuna mjadala, sababu mimi sina ziwa. Afadhali mwanangu, unaweza kupata maziwa na mtoto kuachwa, inabidi maziwa.
Pole sana. Pole pole.
Bwana Kasimu, nakuamini.
Pole sana.
Baba, kwa mimi sina tatizo, kwani huyu ni binti yangu, siwezi kumkataa. Lakini kabla sijatoa maamuzi, itabidi niongee na mke wangu Zainabu, kwa sababu yeye ndo atakayebaki naye.
Mungu atakujalia, lakini kuna mjadala, sababu mimi sina ziwa. Afadhali mwanangu, unaweza kupata maziwa na mtoto kuachwa, inabidi maziwa.
Bwana Kasimu nakuamini.
Bwana Doto, Bwana Kasim, nimepokea malalamiko yenu. Vijana wangu hawa watashughulika nalo hilo swala. Sawa vijana?
Sawa kiongozi.
Mume wangu.
Hebu niache. Mafande, fanyeni kazi yenu bwana.
Nisaidie mume wangu, nisaidie.
Nyanyuka.
Niachie bwana. Serikali wewe.
Mume wangu nisaidie.
Ondoka.
Nyanyuka.
Ondoke, nyanyuka.
Mume wangu ananipeleka.
Nyanyuka.
Ondoke.
Niachie.
Ondoke. Ondoke. Mafande, fanyeni kazi yenu bwana.